Kidhalika kuna pembe. Yaani hapo bado.
Piga nani jimbo
Bado.
Eh? Usipige sasa.
Watu waje.
Wallahi thumma wallahi, ataangamiza nafsi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, bado tunaendelea na zoezi hili kuubainisha uovu, uongo, utapeli na ubabaishaji. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ameliona na nini hii pepo hii? Umeona? Jini.
Ngapo kama ngapo amwitikilichi ngapo chilongo.
Asema kama msikilizi aseme mmeona jini hili? Nasema jini, anauliza jini mmeliona?
Sheni sasa.
Jini
Ngapo mbele marusha hiyo.
mmeliona jini asema?
Ngapo chacha nguyo ngapo domekeza ngapo mtimakuze ngapo huko majinsi. Ngapo chacha nimekwenda nchopoa ngapo huko huko.
Ndio asema haya, hili ndio liliwekwa huko. Hili la kwanza lilikuwa hapa Dula Kopela. La pili ili hapa bwana kaekewa asifanye biashara, kaonekana anafanya biashara sana. Hili ndio la wavuvi hili ambalo limewekewa maji mzigo kule baharini. Kuna mtu wa baharini hili.
Mwenyekiti, niendelea au?
Muda haututoshi Waislamu, bado dakika 20 takriban, saa 12 kamili tunatakiwa tunyamaze. Kwa hiyo tunataka tumpe nafasi azungumze mawili matatu katika yale ambayo ameyafanya, na nyinyi mmeona, na huyo mnyama wala hana. Kina mama, punguzeni kukimbia mtaa wa watoto. Mzee, malizia kuzungumza ili tusimame.
Mmeonela hamjaonela?
Mbona hamwitikii jamani?
Tumeona, tuuliza. Mmeonela hamjaonela? Ninawaambia ndugu zangu niwe sikizeni kwa makini we. Hekusemwa semwa jina langu Kindo kwa mabaya vilingenie. Halinitii machungu wenzangu kwani sikuanza mie. Mtenda mema kwa watu wenzangu jueni hana thamani. Ukikosa bahati wenzangu kuipata mtihani wenzangu we.
Toa haya mambo sasa. Kama mwakataa kataeni, lakini nilikuwa na wenzangu mwaniona twashirikiana hivi hivi. Sasa kama mwakataa kataeni, lakini hivi, hii ndio halisia jinsi ilivyo. Yaani wafumbwa wewe, hujijui. Na mambo haya hata upungwe leo huwezi kuyajua na wala huwezi kuyagundua kama ukupita sistimu zake. Kuna waganga ambao wamepungwa, lakini kutoa vitu majumbani au kuzuza kutoa vitu kama hivi hawajui.
Tumalizie hivyo.
Utaalamu huu si kana kwamba una wote, hauko na wote, uko na watu tofauti. Yatakiwa hii elimu ikushibe. Kama elimu hii haikukushiba, huwezi kupata siri hii wala huwezi kujua undani huu. Mimi nikija nyumbani kwako kutoa, wewe utajua nimetoa kweli, lakini hujui kwamba nimetoa toaje. Lakini niwaambie ndugu zanguni, katika wanaonifuata wote atoke mmoja hapa kule kwenye kutoa, kama aliniona kile kitu nimekitolea wapi. Kama wewe sikuona, mimi nafukua siri natoa. Lakini niwaambie, nilipowaambia ngojeni mkajikoki, nimekuja na vyapa na umomote nilipokuwa naenda nafanya kazi ya kukuchomoa kimoja hadi chengine. Nimevisunda vitatu na nilikuwa na uwezo wa kuvisunda hata vitano, yaani nilikuwa napiga hata nyumba tano kwa siku. Na ninapovitia, labda niwaambie kwanza, huwezi kuzuza, labda umpe mwenzako ambao mlioshibana akitangulize kwenda kukifukia sehemu husika. Lakini kuzuza kama hivi nilivyofanya hapa, lazima ndani uwe na taiti au chupi iliyobana iliyofiti, kwa sababu vitu hivi vyasundwa ndani.
Kwa hiyo mzee unayo?
Nayo hii hapa boxer
Kidogo dogo mbona hapo?
wapi, kama ingekuwa sinayo hivi ingevitoaje? Sasa labda niwaambie yeyote ambaye hajaelewa aje kuniuliza swali ili nimueleweshe zaidi aelewe, ili ikiwezekana jamii itoke ndani ya ujinga kama huu. Wewe ukiona kuna tatizo au una matatizo, hebu kwanza kimbilia hospitali, hebu kwanza angalia mambo ambayo yaloruhusika kufanya. Wewe usikimbilie kwamba ukasikia paka tu jua dari ya saa tu jana sikulala na mwita kindo. Mimi ukiniita nkaja na kutoa kweli. Moja mmelitoa hapo. Sasa kama ingekuwa ni kweli, mshajenga taswira kwamba Dula hatukopera,
Baba uko. Baba uko lakini sio sana.
lakini hali halisi jamani ilivyo ndio hiyo. Moja mmekitoa kwa Dula, kimoja mmekitoa humu ndani, kimoja mmekwenda kitoa pwani, lakini vyote nilikuwa ninavyo mwenyewe. Yaani nina uwezo kubadilika dakika sifuri, dakika sifuri tu nikawa niko katika hali ya shwari. Sasa yule jamani ndio shetani. Vile mkasikia shetani, yule ndio shetani, na yule huwa anashirikiana na shetani yoyote yule duniani. Sasa anayeamini aamini, asiamini basi nitamwacha mimi na ubuibui wake. Hili ni pembe jamani, jipembe kama majipembe mengine ya ng'ombe. Huwa tunayafanya ili kuwaleta taswira nyingine. Hapa juu nimeliziba na kitambara kwa sababu nilikosa muda wa kulitengeneza, lakini humu ndani huwa tunatia miti inakuja mpaka inafiti hapa juu. Halafu hapa juu tunaweka kitu kinachoitwa ambari au nta, ili inafiti vizuri hapa juu inaziba, na sana sana ni ambari. Ambari ile hata wewe yani ukiwekewa ile pembe kwenye pua, basi utaipata harufu kwamba yani tofauti tofauti, utaipata wewe wasisimkwa hivi. Hamna chochote. Jipembe kama jipembe jingine. Na hili ukamwona mtu kakauka nalo namna hiyo, tena jicho kalitoa namna hiyo, una uwezo wa kwenda Papua na huyo ukenda zako.
Atakayefanya shauri yake.
Hilo liko hivyo.
Na viatu tunataka wanawake.
Hii mitarawanda jamani, hivi ni viatu vya wasichana wa zamani, mmenielewa? Hivi ni viatu vya wasichana wa zamani. Nikisema wasichana wa zamani ambao ni bibi zetu waliokushatangulia mbele za haki. Na viatu hivi kwa wanaojua, wana historia za hizo ngoma za kale au huko nyuma, wanajua viatu hivi vilikuwa vikitumika vipi, na viatu hivi havi navyo mtu ovyo ovyo. Viatu hivi alikuwa navyo bibi yangu mimi mzaa baba.
Allahu Akbar.
Viatu hivi bibi yangu mzaa baba, jina lake halisi anaitwa Mahija ya Tajiri ya Mwinchuma ya Nugu kutoka Mwarongo.
Kumbe kweli.
Yaani ile Kipungu ile ni Mwarongo tupu. Kuna Mwanamisi Mkapema, kuna Sheikh Muhammad Mwinyi Mwambasi. Hii mkaona huyu Mwambasi msijua Mwambasi Mwarongo ile. Viatu hivi, hiyo story nayo buku alotuachia mwenyewe marehemu lipo, linaeleza historia zote. Bibi mzaa baba alipoolewa na huyo mzee Nuru, jina lake alikuwa akiitwa hilo, lakini huyo mzee Nuru kidogo alikuwa ana cheo, ana hadhi. Kwa hiyo akatolewa, akabidi kwamba atambikiwe na kubadilishwa jina. Akatambikiwa jina alilobadilishwa akaitwa Sultani. Kwa hiyo Sultani ndilo jina ambalo lililokuwa limemtawala bibi yangu mzaa baba, na mpaka kazeeka nalo, yani kafanya kuzeeka aitwa akatiwa nabii, yani bi Sultani. Lazima walikuwa wawe na viatu hivi. Ukibatizwa uwe na viatu hivi. Baba yangu mimi aliyenizaa jina lake aitwa Bako, lakini alipozaliwa jina lile la Bako likatoka Mwarongo likaletwa Kipumbwi kwamba huyo mtoto aliozaliwa aitwe Bako. Lakini Bako ilikuwa ni jina la mtawala mkubwa aliyetoka huko akaja kuianzisha Mwarongo. Yapo makaburi mawili pale Mwarongo nyuma kwa Sheikh Karume pale. Baada ya kutawalishwa hilo Bako, ikaambiwa jina la Bako ni jina la mtu mkubwa, lazima atolewe manju ende akamtambikie. Akatolewa manju mmoja kutoka Saadani ile Mwarongo, aitwa Manju Akida au jina lake Marunde. Nataka niwaambie leo watu walijua jina la Marunde walijua. Manju Akida au Marunde. Akatolewa Saadani akaja Kipumbwi akamtambikia. Baada ya kumtambikia akamwambia, wewe ndo Manju Akida Marunde wewe. Ndio mpaka kafa watu Akida Marunde, lakini jina lake Bako yule. Kwa hiyo lazima mfahamu kuna undani ambao uliokuwepo mpaka leo. Wenyewe mwanaita Boka Marunde, Boka Marunde. Le Marunde jina la Manju kutoka Saadani. Sasa na hivi ilikuwa ni viatu vya wasichana zamani waliobatizwa, lazima uwe na viatu hivi. Mitarawanda yani hii ukivaa hii shati ukenda ili pap pap, wenyewe walikuwa na utaalamu wa kuvitembelea wavibana hivi kwenye vidole, lakini alipoingia kibibi ikawa vyake.
Mageuzi.